Mambo vipi? Uko poa? Of course ni timu nzima ya Tulia Trust, tuko Iringa kama unavyoona ni stendi ya daladala, lakini kikubwa ambacho kinatuleta hapa ni safari ya kuelekea kipande cha Posho City au Dodoma tunakuita. Of course kitu ambacho kinatupeleka kule ni issue ya Bunge Marathon na kuangalia mambo tofauti tofauti, lakini hapa Iringa tuko na mwenyeji wetu ambaye yeye anawakilisha Iringa Jogging, au sio bro? Mambo vipi?
Safi bwana, kwaje?
Mzuka?
Mwingi.
Hebu tuambie mazingira ya Iringa hapa kimichezo, mambo ya jogging yakoje?
Kwanza Iringa ni ya moto. Unajua asili ya Iringa na Mbeya zinafanana kwa asili ile ya baridi. Kwa hiyo mambo ni moto kabisa yani hapa Iringa.
Ubaridi fulani hivi. Tulia Trust tumefika hapa.
Ndio.
Na tufahamu kwanza Iringa Jogging ina watu wangapi, lakini vibe lake likoje mjini hapa?
Vibe la Iringa Jogging ni kubwa sana. Iringa Jogging mpaka sasa ina wanachama hai 70 ambao wako hai kabisa, na hao wote tutafika katika Tulia Marathon Mbeya.
Au sio?
Wote tutafika kule.
Imekaa hiyo.
Kama kawaida, haijawahi kupoa.
Of course tarehe 13 Jumamosi hii hapa tuna Bunge Marathon ambapo tuna washiriki kutoka sehemu tofauti tofauti, viongozi tofauti tofauti. Mkiwa kama Iringa Jogging mnaizungumziaje Bunge Marathon?
Kwa kweli tumeipokea vizuri sana, na pia vile vile tunamshukuru Mheshimiwa mbunge wetu Madam Jesca ametupa sapoti na analiongelea sana, twendeni kule wana Iringa tukakiwashe katika Bunge Marathon. Kwa hiyo na sisi tuna morali, naamini siku hiyo itakuwa moto sana. Kikubwa nawaomba wa Tanzania, na waomba wana michezo wote wa jogging na wale marathon wote ambao hawajajisajili wajisajili, na vikundi vyote vya jogging vya pale Dodoma, kwa mfano Dodoma Fitness wako pale.
Yeah, wako pale ndio.
Watu hatari sana wale wakiongozwa na Swalina Ali wako pale. Kwa hiyo nawaomba vikundi vyote vya Dodoma tukutane ndani ya Bunge Marathon tarehe 13. Kesho kutwa tu hapo Jumamosi.
Kilomita ngapi unachukua hizo?
Mimi nakimbia 10 kutoka niko na vijana wangu.
Au sio? Tarehe 10 na tarehe 11 mwezi wa 5 ni Mbeya Tulia Marathon. Pale Mbeya Sokoine.
Hatari hiyo.
Ni hatari kweli, au sio? Iringa Mbeya sio mbali.
Sio mbali.
Wewe kama wewe tunaondoka na watu wangapi ukitoa Iringa Jogging na wananchi wengine?
Sisi kama sisi Iringa Jogging mpaka sasa hizi, cha kwanza tunamshukuru Mungu hadi nauli ya gari tayari ishatimia. Yaani costa kutoka hapa kuelekea huko nania Mbeya tayari. Yaani tunasubiri muda tu na saha. Yaani kwa hiyo yani sisi tuko vizuri na tutakuja na wanachama 40. Hao ndio tutakuja Mbeya tayari.
Na tayari mmekamilisha kila kitu yani.
Kila kitu tunasubiri muda tu.
Au sio?
Bara letu ni zito, Mbeya wanatujua pale. Wote wanatujua bara letu ni zito. Kwa hiyo tutakuja Mbeya, tutakuja ukiwasha. Na kuelekea Mbeya hii mara nyingi tunamshukuru mheshimiwa wetu Tulia, anajitahidi sana. Kwa hiyo nawaomba watu wengi wajitokeze, pia vile vile waweze kujisajili. Kujisajili ile sio tu kwamba wanajisajili, hapana, ila mama yetu spika wetu wa bunge anajitahidi. Hii michango tunaenda kuchangia katika Tulia, yeye anaipeleka kwa jamii. Kwa hiyo sisi tunachangia kuboresha afya, na yeye pia vile vile anasaidia wale watu wasiojiweza.
Ndio.
Tunamshukuru kwa kweli, ni dada bomba sana Tulia.
Au sio? Sana mwanangu, sema Tulia wewe.
Au hakika wewe Tulia wewe, unyama mwingi.
Nakubali kabisa bwana. Hii ni safari kubwa sana. Sisi kama Tulia Trust tunaenda kufanya kama home up tu kule kwenye Bunge Marathon, lakini tarehe 10 tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2024 ni Mbeya Tulia Marathon. TunaboreshaMiundombinuYaElimuNaAfya, na msimu huu ni kiburudani zaidi. Upo hivyo yani.